Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukapata kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku zile ambazo alizosema Mwenyezi Mungu, siku chache, na akatujalia kuingia kwenye siku hizi za sikukuu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kunufaika na yale ambayo aliyoyaweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, hivi ni vikao vyetu ambavyo mara nyingi huwa tunakutana na ni fursa ambazo huwa tunazungumza mambo yetu mbalimbali na tunafahamishana na vile vile tunajaribu kupeana majukumu na kuyatekeleza. Kwa hivyo tunasisitiza kwamba tuendelee kudumu katika utamaduni huu wa kukutana katika vikao vyetu hivi muhimu sana. Na kihistoria ni kwamba vimesaidia sana kujenga nguvu yetu na umoja wetu kwa kiwango ambacho ilifika mahala ikawa labda ni tishio kwa maadui, na wakafanya juhudi kubwa sana ya kuvunja au kusambaratisha vikao kama hivi. Lakini kama walivyosema mashekhe waliotangulia, hatutakiwi kukata tamaa wala hatutakiwi kufika mahala tukakubali kurudishwa nyuma na tukarudi nyuma, kwa sababu hayo ni kinyume na Uislamu na ni kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ni fursa za mabaraza haya, tuendelee kukutana na kukumbushana katika haya. Ndugu zangu, katika hali ya hapa tulipo nchini kwetu, tumekuwa tunajenga umoja na mshikamano kwa muda mrefu katika historia yetu, kwa sababu hili ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kanuni muhimu pekee ambayo inaweza kuwafanya Waislamu waweze kushinda au kufanikiwa katika mambo yao, yani ile kujenga uimara na mkashikamana katika mambo yenu. Kwa hivyo swala la umoja wa Waislamu ni kitu ambacho cha msingi sana, na maadui wanalijua hili na wamekuwa wakifanya juhudi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba Waislamu wana paraganyika. Kwa hivyo yale yote ambayo yanatufanya tuweze kuparaganyika, basi tusikubali, tusiyape nafasi, isipokuwa tuyaepuke. Moja katika mbinu ambazo zimetumika ilikuwa ni kujaribu kuwashughulikia wale viongozi wa Kiislamu ambao wamekuwa na misingi mizuri ya kidini, lakini vile vile wamekuwa wakishughulika na yale masala ya umma wa Kiislamu, lakini vile vile kuweza kuwaunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo maadui wametumia mbinu hii sana ya kuwatenga au kuitenga jamii na wale viongozi muhimu. Na hii ndio moja ya sababu kubwa ambazo zilizopelekea wakakamatwa baadhi ya viongozi wengi wa Kiislamu katika miaka 9 iliyopita na wako ndani kwa muda mrefu sana uliopita. Kina Sheikh Farid na kina Sheikh Mselem, sababu kubwa kabisa za kukamatwa ilikuwa wanazungumzia maslahi ya Wazanzibari. Walikuwa wanazungumzia maslahi ya Wazanzibari, zile haki zao na ule utambulisho wao kama taifa. Na kwa msimamo huu waliochukua, ilifika kwamba ile jamii ya Wazanzibari iliwaamini kulikoni kiongozi mwingine yoyote yule wa siasa, na walikuwa na uwezo mkubwa na walikuwa na nguvu kubwa kabisa za maamuzi katika jamii. Kwa hivyo njia pekee ilionekana kwamba ya kuweza kuwaondosha hawa watu katika jamii ilikuwa ni kuwakamata na kwenda kuwaweka gerezani. Sambamba na hilo ni kwamba wanapofanya hivi Wanapoondoa wale viongozi muhimu katika jamii, halafu wanajitahidi kuwalazimisha au kuilazimisha jamii ile ya Kiislamu kuwa na viongozi wengine ambao hao ni wale ambao wao wanadhani kwamba au ndivyo walivyo, wanafanya nao kazi pamoja na wao wanaweza kuwatumia wale kwa faida yao. Hivi ndivyo ambavyo inavyofanyika katika kwa ujumla. Kwa hivyo mara nyingi huwa wanatoa support katika yale mambo ambayo yana haribu Uislamu, lakini vile vile wanakuwa against na yale mambo ambayo yanayosimamisha Uislamu. Ndugu yangu hapa Sheikh Juma Yasin, yeye ametoka gerezani hivi karibuni pamoja na kina Sheikh Faridi, lakini kabla ya hapo alikuwa ameingia gerezani tena. Ameingia gerezani mara chungu mzima. Sababu ya kwanza kuingia gerezani nakumbuka ni mwaka 2012. Lakini kilichompelekea kuingia gerezani mwaka ule ilikuwa kuna ardhi ya Waislamu ya Markaz pale Chang'ombe ilikuwa imeuzwa. Waislamu wakasimama kuzuia ile ardhi isiuzwe, na baadhi ya viongozi ambao ndio viongozi hao wanaofanya kazi nao. Ile ardhi ya Chang'ombe pale ni ardhi ya Waislamu ambayo kihistoria ilikuwa Waislamu walikuwa wanajenga chuo kikuu mwaka 1968. Lakini serikali ikavunja ile jumuiya ya Waislamu na ikakamata mali za Waislamu, halafu ikawakabidhi hao, iliwakabidhi, na malengo yalikuwa ni kuharibu, na wao wakawa wanaharibu, na miongoni mwa hao waliofanya ilikuwa ni pamoja na kuiuza ile ardhi. Lakini wakati huo, mwaka huo, ilikuwa wale wasimamizi waliobakia pale wa Misri ilikuwa wanakusudia pale ardhi iliyobakia pajengwe chuo kikuu kwa ajili ya Waislamu. Lakini wakaja wakauza na ile ardhi. Waislamu wakasimama kuzuia ile mali Waislamu isiuzwe ili ule mradi wa ujenzi wa chuo kikuu uendelee. Katika waliosimama pale ilikuwa pamoja na Sheikh Juma Yasin na Waislamu wengine wengi walikuwepo, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kitu cha ajabu kilichotokea katika kufanya zoezi hili la kuzuia ile ardhi isichukuliwe ambayo ni mali ya umma, basi wale walikuwa wanazuia ile ardhi isichukuliwe ndio walikuja kukamatwa wakawekwa jela pamoja na Sheikh Juma Yasin pamoja na sisi. Yani wale ambao walikuwa wanauza wale wakaonekana wamefanya sawa sawa kuuza ile ardhi, na wale ambao walikuwa wanazuia wale wakawa ndio watu waovu, wakakamatwa wakawekwa ndani. Hivi ndivyo wanavyofanya. Yani wale viongozi ambao wanasimamia maslahi ya Waislamu wale wao wanatakiwa kuondoka kwenye jamii wasiwepo, halafu wao wanashirikiana na viongozi wale ambao ni viongozi wao, watu wao waovu, kwa sababu wanajua kwa kufanya vile watafanikiwa kuendelea kuhujumu Uislamu. Kwa hivyo nachosisitiza ndugu zangu ni kuwa makini, tujue hali halisi ili tusiondokane na zile juhudi zetu na ule mshikamano wetu katika kufanya mambo yetu muhimu kabisa ambayo ni mambo ya Kiislamu. Ndugu zangu, baada ya maneno hayo machache ya utangulizi, nisome tu waraka wetu wa Idi kama ilivyo kwamba kila katika baraza la Idi huwa tunakuwa na tamko au andiko ambalo hilo andiko linakuwa ndio ujumbe wetu katika baraza la Idi. Waraka wetu unasema: Bismillahir Rahmanir Rahim, Shura ya Maimamu Tanzania, Baraza la Idi ya Fitr, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022. Waraka wa Idi. Wito wetu katika baraza hili ni utawala wa haki na usawa. Kwa maana sisi Waislamu tunasisitiza kuwepo na utawala wa haki na usawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa huru na salama. Hata hivyo, yapo mambo ambayo yametukwaza na kupunguza haki na uhuru wetu wa kijamii na kikatiba. Kwa sababu hiyo tumeonelea ni vyema tuyaainishe Japo kwa uchache katika baraza hili la Idi, ili mamlaka za nchi zirekebishe na kuchukua hatua stahiki. Kijamii, bidhaa za chakula zimepanda bei mno. Kwa mfano, bei katika mwezi wa Shaabani ambao ulikuwa sawa na Machi 2022 na mwezi wa Ramadhani ambao ulikuwa sawa sana mwezi wa Aprili 2022, mafuta ya kula lita moja kwenye mwezi wa Shabani ilikuwa 4900, lakini kwenye Ramadhani yamepanda kwa lita moja ikawa shilingi 6000. Ngano kilo moja katika Shabani ilikuwa shilingi 1500, kwenye Ramadhani imekuwa 2200. Tambi kilo moja ilikuwa shilingi 1512. Vitunguu maji kilo moja katika Shabani ilikuwa 1000, katika Ramadhani vilipanda mpaka vikawa shilingi 2600. Bidhaa nyingine na mahitaji mengine ya chakula pia vimepanda bei. Aidha, bei ya nishati ya petroli na dizeli ambazo zimepanda maradufu katika Ramadhani nazo zimesababisha kupanda gharama za vitu mbalimbali na kusababisha maisha kuwa magumu katika mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani. Wito wetu mamlaka za bei kuwa makini na uwezekano wa kutokea upandaji wa bei kiholela. Kwa muktadha huo, tulitaraji viongozi wetu wa serikali kukemea upandaji wa bei za bidhaa. Kikatiba, jinsi ambavyo uhuru wetu na haki zetu zilivyokwazwa kikatiba. Namba moja, leo hii tunapofunga na kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo wenzetu ambao Ramadhani hii ni ya 10 wakiwa wako gerezani. Yaani leo hii tunapozungumza kuna Waislamu wenzetu wako gerezani kwa muda wa miaka 10. Na sababu ya kuwepo gerezani kwa miaka 10, wanatuhumiwa kwamba wamefanya ugaidi. Sheria ni kwamba mtuhumiwa anapokamatwa, anapopelekwa mahakamani, upande wa jamhuri unatakiwa kupeleka ushahidi wa kuthibitisha zile tuhuma dhidi ya yule mtu aliyekamatwa. Lakini tunasema leo hii kuna watu wana miaka 10 na serikali haijapeleka ushahidi dhidi ya hao watu. Watu hao ndugu zangu sio wahuni. Ndio yale ambayo tumetoka kueleza sasa hivi kwamba kinachoendelea ni hujuma kubwa dhidi ya jamii ya Kiislamu. Watu wanaondolewa kwenye jamii na kwenda kuwekwa muda mrefu magerezani ni watu muhimu kabisa katika jamii. Hawa wengi wao ni maimamu na ni mashehe na ni walimu wa madrasa, sio wahuni. Mwaka wa 10 wako gerezani. Kwa hivyo tunatamka kwamba pamoja na kwamba tumefunga Ramadhani na tumekamilisha tukiwa huru na salama, lakini bado uhuru wetu tunasema kwamba umekwazwa kwa kiwango kikubwa kabisa kijamii na kikatiba, kwa sababu kuna wenzetu ambao leo hii tunapozungumza wana mwaka wa 10 wako gerezani, hawana hatia yoyote ile. Na hii ni kinyume kabisa na utawala wa sheria na haki. Jambo la pili, wapo Waislamu waliofutiwa mashtaka lakini bado wako gerezani kwa hujuma. Yaani kuna baadhi ya Waislamu wameshakaa ndani miaka 7 mpaka 10. Hivi karibuni walifutiwa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka. Yaani mkurugenzi wa mashtaka anaposimama mahakamani akatamka kwamba jamhuri imeona haina nia kuendelea na shauri hili. Tafsiri hayo maneno ni kwamba upande wa serikali wamekosa ushahidi dhidi ya yule mtu ambaye alikuwa anamtuhumu mahakamani. Maana yake huyu mtu sasa pale mahakamani hana kesi ya kujibu. Tunaelewana? Ndio tafsiri yake. Lakini kwa Waislamu, kwa sababu kulikuwa kuna mpango wa kuwahujumu, lengo lilikuwa ni kuwahujumu, basi kuna utaratibu ambao umeingizwa katika jambo hili ambao haujapata kutokea. Yaani wale Waislamu ambao waliofutiwa mashtaka Basi wameambiwa kwamba ili waweze kuruhusiwa kutoka gerezani lazima wawekewe dhamana, alafu ndio watoke waende mjini baada katika kuungana na familia zao, lakini baada ya kudhaminiwa. Sasa swali linakuja, dhamana hii hawa watu wanadhaminiwa kwa tuhuma gani tena? Na nani ambaye anaituhumu? Kwa shauri lipi? Kwa sababu mtu anadhaminiwa kwa maana kwamba ameshtakiwa, si ndio? Yaani kwa maana kwamba unashtaka, umeshtakiwa, shtaka hilo lipo mahakamani. Kwa hivyo ili uendelee na shauri lako, lakini kwa sababu sheria inatoa nafasi ya dhamana, kwa hivyo inatakiwa patikane wadhamini wa kudhamini ili siku ya shauri uende ukasikilize shauri lako mahakamani, si ndio? Sasa hawa hawana shtaka, shtaka ndio lile ambalo mkurugenzi wa mashtaka amelifuta mahakamani. Wanaambiwa kwamba watu hawa ili watoke waweze kuwa huru ni lazima watu hawa wadhaminiwe, alafu ndio waende mahakamani. Manake ni utaratibu ambao hata mtu mjinga wa namna gani yani hawezi kuuelewa, manake haueleweki. Kwa hivyo kuna watu wamefutiwa mashtaka hawana kesi, manake kwenye faili la mahakama hakuna kesi, na polisi kwenyewe pia hakuna kesi ya kujibu, lakini watu wako gerezani leo hii tunapozungumza. Tanzania, huu ni mfumo wa sheria wa Tanzania. Yaani kuna mtu yuko gerezani hana kesi. Kwa maana kwamba watu wote wako gerezani huwa wanajua tarehe fulani shauri litazungumzwa mahakamani, si ndio? Tarehe fulani shauri langu litaitwa, liko kwa hakimu fulani. Hawa hawana shauri wala hawajui tarehe ya kesi wala hawana shauri lolote lile. Hawa wako gerezani wanafungwa. Haya ni mambo yako katika nchi hii ya Tanzania, na haya wanafanyiwa Waislamu tu. Haya wanafanyiwa Waislamu tu. Juzi hapa kuna watu wamekamatwa kwa tuhuma za ugaidi. Baada ya miezi miwili ushahidi umekamilika, leo tunapozungumza wako nje. Wameshtakiwa kwa kosa la ugaidi, lakini baada ya miezi miwili ushahidi ikawa serikali wamekamilisha, na wale watu tunapozungumza leo wako nje. Waislamu miaka 10. Kuna watu wamekamatwa mwaka 2012 kwa dhulma. Katika watu waliokamatwa kuna watu wamekamatwa familia nzima. Kuna familia moja kina Ulatule, wenyewe Ulatule, kuna baba, mtoto, si shangazi, nani, wako ndani wote kwa dhulma tu. Lakini nje wanazungumza kwamba Tanzania ni nchi ambayo inawatendea watu wake haki, lakini ni nchi ambayo ya ajabu sana, ya kiholela. Unamtuhumu mtu halafu hauwezi kuthibitisha ile tuhuma, na unakaa na yule mtu muda wa miaka 10 katika jela. Lakini si kwa maana kwamba wanakaa tu, wanakufa. Katika gereza la hili la Ukonga washakufa watu watano katika hao Waislamu watano. Juzi wamekufa wawili kwa ajali Mwanza, na pia tumeswali swala jeneza ghaibu, si ndio? Tanga wamekufa watatu, Arusha wamekufa watatu. Hawa watu na nchi ambayo ina utaratibu, ina mfumo wa mashtaka, ina mahakama, ina magereza, lakini vyote hivi havina maana yoyote inapofikia swala la Muislamu. Ikifika swala la Muislamu Tanzania, sheria zimewekwa pembeni na watawala wanaweza kufanya wanavyotaka. Lakini tunataka tueleze kwamba waelewe kwamba huu ulimwengu hauna, huu ulimwengu sio mali yao wala hauendi tu, huu ulimwengu na mwenyewe. Tunaelewana? Hiki wanachokifanya wanatengeneza laana kubwa sana, itawagusa tu. Huwezi kutenda dhulma. Unamchukua mtu watoto wake, familia yake inaharibikiwa, mwanazuoni unamfanyia dhulma ya hali ya juu bila sababu yote, huwezi kuthibitisha. Jambo baya sana. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi wito wetu ni kwamba tunaitaka mamlaka, viongozi waliopo juu wahakikishe kwamba wanatenda haki. Kipengele cha tatu tumezungumzia juu ya swala la watu wanaopotea. Robo tatu ya watu wanaopotea ni Waislamu wanakamatwa, Waislamu wanatekwa, halafu wanapotea. Imeanza katika awamu ya 4, chukuliwa watu wengi sana ambao leo hii hawajulikani wako wapi, lakini wamechukuliwa katika familia zao na watu wanaona.
Ikaja awamu ya tano, lakini katika awamu ya sita pia jambo hili linaendelea vile vile. Juzi amekamatwa imamu msikiti wa Arusha kule, hatujui leo hii yuko wapi. Alikuwa na futuru, kapigiwa simu, kaitwa kwenda, kachukuliwa, kapotea mpaka leo. Wito wetu ni kwamba tunaishauri serikali ipitie vyombo vyake vya ulinzi na usalama kuangalia, kwa sababu ni aibu kuwa na serikali ambayo haiwezi kuwalinda raia. Ni aibu kuwa na taifa ambalo lina serikali ambayo serikali hiyo haiwezi kuwalinda raia wake. Yani raia wanapotea, wanakamatwa na serikali haina maelezo ya hawa watu wamekwenda wapi. Tumetoa wito mara chungu mzima kuitaka serikali iunde tume huru kuchunguza watu waliopotea. Ndio dunia nzima inafanya hivi, mamlaka zote kote duniani serikali kwenye matukio makubwa huwa wanaunda tume ili tume itafute sababu. Waliopotea ni mamia, watu waliotekwa na kupotea ni mamia, ni Watanzania raia ambao serikali ndio inapaswa kujibu watu wao wako wapi. Na sisi tumetoa wito mara nyingi, kwa nini siundwe tume huru ikaenda kuwahoji wale watu familia? Ukienda kuwahoji, ukaenda kwenye maeneo husika, utajua hawa watu nani kawakamata, wamekwenda wapi, wako wapi. Kwa nini kuna kigugumizi juu ya swala hili? Wito wetu ni kwamba tunashauri serikali iunde tume huru kuchunguza watu ambao waliopotea. Hii ndugu zangu ni salamu zetu za Idi katika siku ya leo, na tunasisitiza sana juu ya swala la umoja na mshikamano miongoni mwetu. Watu walioachiwa katika kipindi hiki ni wengi, lakini waliobakia gerezani ni wengi zaidi. Tunaelewana? Katika awamu hii ya sita imekuwa tofauti na awamu nyingine. Katika awamu ya sita kuna baadhi ya watu walioachiwa na kuna upotoshaji mkubwa kwamba watu hao wanasamehewa. Hapana, shauri mahakamani, mlete ushahidi. Hakuna ushahidi, ni dhulma tu zinazoendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, tushikamane, tushikamane. Tunasisitiza hili kwa sababu hili ndio uti wetu wa mgongo, na wenzetu wanafanya jitihada kubwa kabisa, yani kuondoa ule mshikamano wetu, ili tuweze kufanya mambo yetu mbalimbali ya maendeleo pamoja na kusimamia haki zetu. Ni lazima tuwe pamoja, ni lazima tushirikiane. Ndio fursa hii ndugu zangu kuwashukuru kwa kuitikia wito katika kikao cha leo cha Baraza la Idi. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuendelea kuwa pamoja na kushikamana katika mambo yetu mbalimbali ya dini. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.